Timu zote mbili zikiwa zinaingia uwanjani wakiwa na kumbukumbu ambayo si nzuri sana, kwa maana ya katika michezo ambayo ilipita siri ya sifuri. KMC wakiwa mkuu wa wenyeji wao wa mchezo Polisi Tanzania. Kikosi cha Polisi Tanzania kina mabadiliko ya wachezaji watatu leo, akionekana kuingia kwenye kikosi Sostenes Aida. Wanaonekana mlinzi wa kati ambaye alipata kadi nyekundu anakosekana kwenye mchezo leo. Andrew Vincent Chikupe ataongoza safu ya ulinzi kwa Kino Boys. H Commissioner katika mchezo leo kwenda kupata picha ya kumbukumbu ya pamoja siku na tarehe kama ya leo. Hili ni benchi la ufundi leo kwa mara ya kwanza Polisi Tanzania, Jocelyn Sharif akiwa kama kocha mkuu. Yes, ni raia wa Rwanda, alizaliwa Burundi, akakulia Burundi, akaloya Burundi. Gele. Yes, mwamuzi Abel William kutoka hapa mkoani Arusha anatuambia safari imeanza, twende pamoja kutokea sasa mpaka tamati ya dakika zote 45 za kipindi cha kwanza. Mzuri ndani katikati ya mduara, Salum Ali Kipemba, Idi Bahati Kipagwile, chanja mpira maridadi kweli kweli. Salum Abdallah Chuku imenyunyizwa ndani kucheza uzuri sana bado. Oh, mapema Ali Salum Kipemba anawaambia vijana wa Kino Boys, acheni utani, msilete masihara hapa. Mimi ndio Salum Ali Salim Kipemba ya viwango. Alifunga katika mchezo uliopita dhidi ya Yanga, ilikuwa bao la mapema, na leo tena anafunga katika mchezo dhidi ya KMC. Ali Salum Kipemba. Nurdin Balora ulimtoka mpira ule, Ali Kipemba Salim akaweka mpira kwenye kamba. Aligundua kabisa kwamba vijana walikuwa wanavamia ghala la silaha. Imetupwa mbele huku Nzuru akikimbia. Nyota wa zamani wa Polisi Darueshi Saliboko anaweka mali ndani ile, sasa wanakuja Polisi, lakini anakataa uzuri kweli kweli. Nilikwambia miongoni mwa kwenye kamba ule mpira mawe ni kufumba na kufumbua. Kino Boys wanaandika bao la kusawazisha. Mabao kama haya mara nyingi wanasema zero distance return goal. Yes, aliyepiga bao ni nyota wa zamani wa Polisi Tanzania Emmanuel Mvuyekure, aliweka mali ile ikatambarizwa tena utamu kweli kweli. Mlinda mlango alichokuwa anakifanya ni tofauti na namna ambavyo alitaraji. Bao limekwenda kufungwa na Matheo Anton Simon. Matheo Anton Simon aliokota dodo chini ya mbuyu, Credo Mbuya. Na huyu pia ni Mnyarwanda aliyeishi Burundi. Hitima na Tiere, sikia Rajabu Athuman, jaza mpira mrefu ndani, kona. Stadi wa hali ya juu kweli kweli, likivuka ukuta likalenga usawa wa lango. Balora Nurdin anaupaka mafuta, mpira unakwenda nje, unakuwa ni mpira wa kona. Kuna mazonge mazonge pale. Idi Kipagwile jaza kona ndani kule, inachezwa na kichwa tena, namna gani! Limefungwa bao la pili na Polisi Tanzania. Vijana wa jeshi la polisi wanawapigisha goride hapa, kama si kwata, linapigishwa kwata la maana kweli kweli na Polisi Tanzania, wakipigishwa kwata vijana wa KMC. Bao ambalo limefungwa baada ya mpira wa kichwa kutengwa tena, ule unamkuta nyota wa zamani. Fungwa bao zuri kweli kweli, Chilo Mkama, nyota wa zamani wa Geita Gold. Yes, nyota wa zamani wa Geita Gold. Fuatilia Sostenes Ida, aliambiwa mkataba wake ulimalizika. Imewekwa kona nzuri ndani kule, namna gani bado Emmanuel Mvuyekure. Emmanuel chenga mtu kimanda hapa, kumize tu boli kwenye kamba, angalia ulivyokuja kutuama, kashindwa kumalizia boli ile. Emmanuel Mvuyekure kakataa maridadi mno, mfungaji wa bao la pili. Ambrose Awio wa kwanza anafanyaje? Anauzonga zonga ule mpira, mwamuzi anamwambia cheza mpira wewe. Kwa nani Matheo namna gani? Bado sentimita chache tu ule mpira unavuka mstari wa uwanja unakwenda nje. Tazama namna ambavyo Ambrose Awio alikuwa anacheza na mwamuzi, ile ndiyo kucheza na mwamuzi ile.
Mwamuzi akamwambia cheza mpira, kwa maana ya Kinondoni Municipal. Kwa ndani kule anachezwa na kichwa, bado namna gani mpira umekwenda nje, ni kona. Hans Masudi Msonga alipiga mpira mmoja wa adhabu hivi mzuri ukawa unaelea, imejazwa tena ndani kule, inachezwa na kichwa na kamata uzuri kweli kweli. Mimi na mlango na tayari ameshajenga pigo pasi ya kutambaliza Baraka Gamba, babatizo ule mpira, umeguswa mpira kwenye eneo baya sana. Kenya ameinama chini. Salum Abdallah Chuku, nahodha wa dhamani wa Mbeya Kwanza. Tuitazame hii, ni kweli ulibabatiza kwenye paji la uso? Ni kweli ulianzia kwenye paji la uso la Salum Abdallah Chuku. Steven Zigamasa anababatiza mwenzake, bado anakuja Kipemba anapambana, imewekwa ndani kule, panguo tamu sana mlinda mlango kwenda kuondosha Juma Ramadhan Kukuti. Anda alitangulia mapema, na hii ndiyo kadhia ambayo ilimkuta. Waliambizana pengine mimi nitapiga wewe uiname. Wakati anainama akakutana na bunduki. Kanaambiwa nyanyuka. Subiria hapa. Abel William kutoka hapa mkoani Arusha ndiye mwamuzi wa kati, yuko nyumbani leo, anapuliza firimbi kuashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Lakini pia KMC wanakwenda kumtambulisha mchezoni nyota ambaye walitoka naye simu iliyomalizika, piga piga jaramba kujiweka sawa sawa. Wakati mwamuzi tayari amepuliza kipenga kuashiria dakika 45 za kipindi cha pili ndio hizo zinakwenda kuanza. Metupo upande wa pili, George William Makanga. George na mpira, Willie weka cross ya chini chini ndani. Mwamuzi amefunika maguu 12. Alikwenda akaukosa mpira. Chilo Mkama anamwambia tulia, cheza mpira, na anakwenda kuadhibiwa na kadi ya njano mlinda mlango wa Polisi Tanzania. Ni hapa ndipo ambapo Sostenes Aida alishindwa kuondoa ule mpira, kaja akaugusa mpira nyota wa zamani wa Polisi Tanzania ambaye ni Darwesh Saliboko. Naam, mlinda mlango akajikuta hatiani. Matheo Anton Simon yuko nyuma ya mpira. Mlinda mlango anamwambia Matheo Anton Simon, 1 2 3, Simon kwenye kamba. Kina Boys wanafunga bao la kusawazisha hapa 2-2, na anafunga pia bao la pili. Mkwaju wa penalty mzuri kweli kweli. Kevin Inengerezi aliuona ule mpira, lakini kasi ya mpira ilikuwa kubwa kweli kweli, akashindwa kuifuata moja kwa moja na kuutoa. Hatimaye napata bao la pili. Tennis Ida, mama yangu we, Emmanuel Mvuyekure namna gani? Umekwenda nje sentimita chache mno. Ale ilikuwa ni kufumba na kufumbua, mpira uliwekwa ule, mlinda mlango hesabu zake zilikwama, lakini hata hesabu za George William Makanga zinakwenda tofauti na mipango, na hatimaye mpira unakwenda nje sentimita chache za kuupandisha mpira juu. Bado yuko na boli, imesukumwa ndani, nafasi kwa KMC imewekwa ndani kule, gani, bado mpira mgongo umekwenda nje na kwa kona. Chanja mali ndani kule kwa Emmanuel Mvuyekure, wanakuja Kina Boys, imewekwa mali ile, nafasi hiyo, tandika ile, kamata uzuri sana mlinda mlango. Save moja ya maana, pasi moja nzuri kweli kweli, amepiga pasi sahihi kwa mtu sahihi na kwenda kutambulishwa mchezoni. Anakwenda nje kijana ambaye anavaa jezi nambari 25 Zuberi Hamisi Mrisho Kupe, bado anakuja Kandoro, Kandoro kamata uzuri sana mlinda mlango. Leo ameachiwa eneo kubwa sana la kutamba, ameweka Majalo ndani kule kwenye deep freezer Darwesh ka uzuri kweli kweli. Ali Salim Kipemba amefanikiwa, aliogusa mpira na umekwenda kwa Hamis Kandoro juu ya lango. Alikuwa anacheza boli na ametoa pasi, pasi ndefu sana, ametokea mlinda mlango anakamata mpira uzuri sana kwenda kucheza mpira na kuondoa katika eneo la hatari. Ule mpira bado anakuja na boli imewekwa ndani, one touch nimeiona. Haya, nafasi Matheo Anthony anacheza uzuri sana. Makanga namna gani? George William Makanga Haiko upande wake. Angalia namna ambavyo mlinda mlango alikwenda akajiweka rehani. Huu ni uhakiki wa hali ya juu sana. Vijana wa Kino Boys ameutenga utamu kweli kweli. Tazama kinachokwenda kutokea. 1, 2, 3, Majalo ndani namna gani, mpira umekwenda nje ya lango le. Nafasi yake inachukuliwa na Rastaman Awesu Ali Awesu, mtoto wa Msukuma kabumbu wa zamani. Baba yake Ali Awesu alikuwa anacheza timu ya Miembeni kule Zanzibar. Maafande wa jeshi la polisi wanakwenda kuyafanya mabadiliko mengine. Ambrose Awio anakwenda nje, Sylvester Godfrey anachukua nafasi ya Ambrose Awio. Ganda amekwenda tano hiyo kwa kona nzuri ndani kule sasa, namna gani changanya wenyewe. Hans Masudi Msonga bado yuko na boli. Msonga mwaga Majalo ndani kule, paka mafuta uzuri sana mle mlango, bado nafasi nyingine. Kataa tena Salum Abdallah Chuku. Salum Abdallah Chuku yuko na boli. Matheo Anton Simon Ida anazuia jaribio lile. Matheo Anton Simon, pasi ya kisigino. Awesu cheza kwenye besi la mpira ule, kona. Awesu Ali Awesu aliachia fataki hivi nyepesi nyepesi hivi baada ya pasi ya kisigino, aliwahadaa vizuri sana Mafali Salum Abdallah Chuku kujua afanye nini. Salum Abdallah Chuku. Badiliko mengine kwa upande wa Polisi Tanzania, Calvin George chukua nafasi ya Rajabu Athumani. Inabidi afanye mabadiliko hapa. Calvin George, Rajabu Athumani. Huku inajibiwa na Juma Ramadhan Kukuti, bado tandika ile kamata uzuri kweli kweli, mlinda mlango zima jaribio, akiendelea kuweka mchezoni. Calvin Awesu wapi aweke mpira, anapenyeza pasi ya kupenyeza Matheo Anton Simon. Simon cheza nyavu za uani kule, alijaribu Matheo Anton Simon, mpira ukaenda ukacheza katika nyavu za uani kule. Jaribio zuri sana, kwa uchache unaweza kusema hivyo, ni jaribio zuri sana. Mtoto wa Msukuma Ndinga wa zamani, imetengwa utamu, tandika namna gani? Hili ni jaribio la dhahabu, wameshindwa kui. Salum Abdallah Chuku talazimika kwenda kuanza kipenga cha mwamuzi wa kati kinapulizwa kuashiria safari ya dakika 45 za kipindi cha pili imemalizika. Dakika 90 za mchezo zimemalizika. Polisi Tanzania 2, lakini pia KMC wakishinda mabao mawili.